Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil arshil azim. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Inna lillahi ibadun futana talaqu ad-dunya wa khawfu al-fitana nadharu fiha falamma allimu laysa lihayyi watana ja'alluha lujatan wa taghadu saliha illa amali fiha sufana, fiha sufana. Ndugu zangu katika imani, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. النبي الخاتم والإمام المعصوم والحسوة الحسنة والقدوة المثلى شرف الحواذر والبوادي زينة النواد حوى محادي وحفظ الحاد. يا طريدا، يا طريدا ملأ الدنيا اسمه وحدا لحنا على كل الشفاء وحد زهرته عسطورة لتلقاها عروات عمروا. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، يا إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, wa itibau fi sunnati Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika nasaha zangu, yoyote atakayedhulumiwa au aliyedhulumiwa na daia yoyote, basi hiyo kesi akaipeleke kwa mufti, mufti ambaye ndiyo kiongozi wetu, Na hiyo kesi asipoipeleka kwa mufti, akiipeleka kwa madai ya wengine, sawa sawa amemvunjia heshima mufti. Maana yake ana adabu. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Ad-Dukhani, inna kunna mundhirina, na hakika sisi ni waonyaji. Na maana Qur'ani imekuja ili kutuonya sisi. Allah jalla fi'ula anasema katika suratu Yasin, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Mteremsho ambao ni Qur'ani imeteremshwa ili waonye watu ambao hawajaonywa na baba zao na wazee wao, fahum ghafilun, basi wamekuwa wenye kughafilika. Ndugu zangu katika imani, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-imamu junna, kiongozi ndiyo ngao. Kwa hiyo tunatakiwa tumfuate kiongozi wetu ambaye ni mufti, na sisi Waislamu tunatakiwa tufuate mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi madaia msifanye dhulma. Ndugu zangu katika imani, na nyinyi madaia mnatakiwa mfanye kalma ya Allah tabaraka wa taala, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema katika suratu Al-Ahzab kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wada'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, afikisha kwa idhini ya Mola wako kwa mwanga wenye kutoa nuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.